Mimi kwa majina kamili naitwa KIBlBI Salim, lakini almaarufu watu wengi wananijua kama DAKAY. Naishi mtaa unaoitwa Mtopanga, ndiko wazazi wangu wanakoishi. Yep. Ili swala la corona ni swala kubwa sana ambalo linatisha, but nina imani kwamba itafika muda litatokomea. Vile vile lilivyokuja kwa haraka, inshallah Mwenyezi Mungu atajalia litatokomea. Kusema kweli, hilo suala la president kutoa hiyo pesa sijalitilia akilini kwa sana, kwa sababu I believe sifai kutia tamaa hapo pahali, kwa sababu I don't know kama zitatoka kweli ama zitafinywa chini kwa chini, so ni kitu ambayo sitaki kutilia akilini kabisa at all. Okay, kusema ukweli, sidhani kama kuna protocol ambayo ni sahihi ambayo itafuatwa. Like specifically mimi kama KIBlBI, I have not been in the industry, yani tuseme full time for a while. I've been working elsewhere. Nimekuwa kwa kipindi, I've been featured in some programs, nimefanya some programs lakini some extra parts. Sijafanya parts kubwa kubwa. So I am not registered in the film industries, hizo production houses I mean. So sijui kama kuna mkondo fulani utafuatwa, lakini sidhani kama kuna mkondo sahihi ambao upo ambao tutapatiwa hizo pesa. That is why siwezi kuweka maanani. Sanaa Mombasa sasa hivi imeanza kufunguka, thanks to God. A lot of people are doing lots of programs na ni program ambazo ni nzuri kwa sababu talanta kwetu ipo. Hapo nitajivunia talanta ipo, and I believe we're going to do better and better with time. AR Production. They're doing a good job, a very good job. Naweza kuwapatia hongera na kuwaambia wafanye zaidi na zaidi because they're doing a very good job. Competition ipo because I can say kila kipindi ambacho chatokea sahii kina ladha yake. So competition ipo kubwa na ni kitu ambacho chatupatia sisi wasanii motisha nzuri. It's a good thing actually. Okay, tofauti iliyokuwepo ni kwamba sisi tulikuwa more based on series. Wao walikuwa more based on movies. But right now naona pia wao wameanza kuwa na a lot of series wanafanya, which is a good thing, and most of them say walipata hiyo knowledge kutoka Kenya. They grabbed that from Kenya, which is a good thing. Kwa hivyo tofauti sasa hivi sio vile. I cannot see a very big difference right now. Of course I am. Sanaa inanilipa, mimi naifanya kama kazi kwa dhati ya roho yangu. It is something that I love. I do it with passion. Naipenda sana sana. Actually sasa hivi I am working elsewhere, but I'm also doing a film. Lakini ukiniambia KIBlBI, chagua between film and the job you're actually doing right now, I would choose film 100%. Of course, kabla kufanya kazi, you have to have a contract. You have to sit down and agree on something. Lazima, anywhere you go, you have to do that.
I cannot disclose that. Ni maelewano actually. It's negotiable. For as long as tutaketi chini, nitakuambia mimi nataka kiwango fulani. So you tell me kama film yako ni low budget, I can consider. If I'm free, I can do it for you. If I'm not free, then I'll do something else that gives me more money. Obviously. Actually, right now, kuna kipindi, I think nitakuwepo for some time. I don't want to disclose more. I did a few episodes, lakini nalipwa kwa episode. I prefer it that way. Okay. Sincerely speaking, I did not expect it. Okay, nilifanya kudokezewa na rafiki yangu before the song was released. She actually told me, Sonia, to be specific, my friend. Aliambia nasikia nyimbo na nasikia jina yako. Then I asked her what about. Akaniambia I didn't carefully listen to the song, but nimesikia Kibibi umetajwa. So sikutaka kufanya pupa or anything. Nikasema let me be patient. So nikakuwa patient. When the song was released, nikaisikia, I immediately took my phone, called him. Babake, mambo poa. Kufiti yani kufiti. Ehe, nani aliyemwaga mwenzake? That was the first question I asked him. Akacheka, akaniambia usimind mamake Halima. And that was it. Okay. Siku expect na pia siku mind kwa sababu it is something that is there. Ipo ile kuimbana, kutia nyimbo ladha utamu zaidi, I mean, yeah. Ipo hiyo. Of course ipo. We do talk a lot. Actually ni rafiki yangu, he's a very good friend of mine. Tunazungumza na most of the times tunazungumza kwa ajili ya mtoto, ni mzazi mwenzangu. So of course, kama he's taking care of my baby, lazima kutakuwa na communication. That's it. La hasha, kheri haijakuja. Sina mume. Okay, right now naweza kusema nimepotea kwa sanaa, and it is because I wanted a break. Kuna muda nilikuwa nasema let me take a break, at least nitafute kazi ambayo sijawahi kufanya, I see the difference. I've been away for almost a year. Almost a year kwa sababu niliajiriwa last year April. So almost a year. So I've been working and nimeanza kurudi kwa sanaa kwa sababu I feel like there is where I belong na narudi pole pole. So kuna kipindi right now unafanya kinaitwa Tehanani. It's being aired on Maisha Magic East every Monday to Friday at 9 p.m. Mi mwanabiashara, biashara nyingi nafanya, lakini right now nauza bed sheets. I sell cotton king size bed sheets, very beautiful and very affordable. So just in case somebody needs, atanipata kwa handle yangu ya social media, then we'll talk more. Nafanya online for now, but na mipangilio mikubwa ya kufungua a shop inshallah. Lakini kama watu wanavyosema mtu huanza chini, so we are growing with time inshallah. Angela Magio. Okay, Angela Magio, nimemjua for a while. I Think if I'm not wrong, namjua tokea 2012. I started working with her nikiwa nafanya kazi Safe One. So she's been dear, she's a very good woman. And yes, nimempost na nikasema you ni support kwa biashara zangu because she does. Mi nimeanza kufanya biashara kitambo sana. I used to sell handbags, shoes, madera, nini. Trust you me, she's been supporting me all through. Sijui nini sijauza hajanunua. Right now nauza mabuyu, she buys mabuyu from me. She's been so supportive. She's a very good friend of mine. Pia nimefanya naye vipindi kadhaa. Nimefanya naye Sumu. Yes, Sumu if I'm not wrong. Nimefanya naye Sumu. She's a very dear friend of mine. She's a very good, good, good friend of mine. And she supports me very well. And I say thank you so much. Okay, mimi huwa naona TikTok mtu akipost pile I admire. But since ije mambo ya corona and we're quarantining, hatuna kazi and all that, I decided to join. And since I joined, why not? I love TikTok. Instagram, I think 6,700 and something. 6,700 and something if I'm not wrong. Followers on Instagram. Mi naweza kusema I love my fans so, so much. Nisingekuwa hapa bila support yenu. And kwa biashara, you can follow me at Dakayda on Instagram. We can talk more about business. Alafu pia, don't forget to watch Reignhood Media.